Currently ndo hizi shughuli zina run. Naongelea mziki, naongelea podcast. Si record kwa hao, si record hao. Si lazima ukuwe nazo lakini warasta fao. Hakuna kulalisha raundi, brick by brick, affordable housing. Nitaenda Lavington nikihama South B. Na kabla niendelee, uko nje au in juu.
Missy ordinary fella.
Wagwan wadau.
Ai, ni aje?
Wagwan.
Mko best.
Uko fiti man.
Mbona hamjachangamka? Ama tuanze na intro.
Si tuko fiti.
Si record hao.
Si record kwa hao.
Si lazima kuwe nazo. Lakini warastafao.
Rastafari daily.
Yeah man. Big man.
Ai, ni aje?
1 2 1 2 sharudi tena.
Bana, niambie.
Mambo ni mingi saa hii, watu wamejam.
Umejaa ngori.
Hey, watu wamejaa ngori.
Hakuna kitu ya kusmile about yani. Hata naitafuta naikosa.
Umejaa ngori.
Bana jo.
Hey, bana. Sasa nasikia mtu anaingia TikTok ukiwa umefurahi unatoka tu umejam. Naingia Twitter ukiwa umefurahi unatoka tu ukiwa umejam.
State of the nation, no?
Bana jo.
Kubaya.
Scotty,
Rada.
what is making you not happy about this life?
Kwanza sina pesa. Ya pili.
Wow, Scotty. Wow.
Hata mko na bahati sahii sitingiki. Bila nini
Si tuko na Diana.
Hello.
Wagwan. So nilikuwa nataka tuongelee hii mambo yenye ina happen sasa na economy na government. Leo nimesema kama mbaya mbaya tuanze nayo.
Ni intriguing, ni mbaya. Ni intriguing sana.
Ukiangalia hizi mambo za venye wanasema ati about the Ebola. Wasi wenye wako na hiyo ugonjwa wa Ebola waletwa timu mtaa. Ukiangalia bado health system yetu si ati ni venye imejisimamisha yenyewe.
Msee aliniambia aje ati hawa wa Ebola venye wameletwa. Sasa mkitokea maandamano hakuna makarao. Ni hawa watu wa Ebola wanaletwa kwa streets.
Haya juu ni airborne. Mnajua tu wenyewe na Ebola.
Utakubali akushike.
Wallahi.
Unaenda kijani mbio.
Lakini nimeona hizo symptoms za hiyo kitu ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya. Lakini sasa
Ati sijui kuna nika like iko na nini zinaitwaje? Mafiva kaa tu za COVID venye tu zilikuwa.
hiyo inakuanga mbaya juu mara ya mwisho sijui unaanzanga kutoka damu kwa
Ndo nimeona.
Wallahi.
masikio, sijui nini.
Last stage. Kila opening yako sasa inaanza kutoa tu damu yenyewe.
Kai, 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 kai.
Bana.
So ukianza kusikia umechoka choka, ukianza kukohoa kohoa, kudiarrhea, nini?
So ni fatal sana, eh?
Hizo ndo systems zake, symptoms
Ni mbaya, yani si inaangusha watu vibaya sana. Alafu sasa ngori ni imeletwa with ile disguise ya ati tunai welcome ndo tuweze ku deal na future cases in case zikuje. Kenya unajua haijai record a single case ya Ebola hadi moja.
Yeah, wallahi.
So the best place ya kusolve mambo ya Ebola, heri mtume madaktari place zenye ziko.
ziko na hiyo Ebola.
Kama ni kulana yenyewe, tumeni madaktari Congo, Uganda, nini. Waende wa benchmark huko waone hii na hii na hii na hii. Lakini ukisema tu uilete mtaani, bana,
Patience kwanza. Da, mbaya.
Na si nimeona hiyo kitu inajengwa karibu sijui na airport gani. Ni airport ama ni ka airstrip?
Ni US Airbase ya US mzee.
hiyo ni ya pesa nini.
Naamua kutumaliza.
Lakini mbona tu ni wao?
Man.
Juu obvious sasa ikisemekana ni hivyo, si wamesema ni watu wa US tu. So that means hata hawa si wengine wakigonjeka hawawezi letwa hapo. Inamaanisha hadi in case ikuje sasa ya i spread mtaa, wa Kenya hawatapelekwa hapo.
Oh. Oh, local citizens we by the
Hao sasa ni ma US tu watakuwa wanaingia tu hiyo. So hadi wakipata hiyo nini hiyo hizo kiwa ya kila kitu, kwanza watatibu tu watu wao.
course. Tanza sasa kuwa kama COVID. Case 1, case 2, 3, mwisho mwisho mtasikia kuna lockdown msee.
Guy.
Kulikuwa hadi na hantavirus, iliisha tu hivyo tu. So ilikuwa imeleta nini ingine wakasema kuna hantavirus tena.
Yenye ilikuwa kwa nini, kwa ship.
Na hiyo bado iliisha hivyo hivyo ama bado kuna nini tu?
Si ni vitu tu wanajaribingi kupush tu hawa watu.
But man, hii government yetu, man, wakuwa serious kidogo.
Ni greed tu yani.
Kidogo tu bana.
The love of money is the root of all evil.
Wache mchezo.
Greed.
Ukipenda pesa hakuna kitu huwezi fanya juu ya hiyo pesa.
Sasa lakini pesa bana na nchi nini ya muhimu?
Unajua like wanaangalianga zile za like ukiangalia sasa kwa hiyo cases ya hizo Ebola. Sinaona waliongezewa on top ya pesa maybe zenye walikuwa wapatiwa wakaongezewa 10 billion US dollars bado.
Man.
Sasa ukiwa sasa wewe ni yule leader mwenyewe, unataka tu pesa, pesa tu ziingie. Hata ufanye aje lazima hizo do zichukue tu.
So
Naona koti ilikuwa imekataa hiyo mambo.
Si ilikataa, lakini at the end of the day huyu ashakubali.
imesuspend bado.
Ashakubali.
Ni mbaya, ni mbaya.
Mbaya.
Na akisema ita happen ita happen. Mliona bado finance bill ya 2024 ilikataliwa na wasee. Na ikasemekana haitapitishwa na ilipitishwa bado at the end of the day.
Chini ya maji.
Hata hii ya this year bado itapitishwa tu, mpende msipende.
Kenya ukiamka tu kila asubuhi kuna kitu inakusumbua akili. Mara hiyo finance bill bado ya hii mwaka bado. Mara watoto kukufa shule, moto, mara Ebola, sijui ni mafuta.
Kai, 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 kai. Na mbona hizi vitu zote zinakaa ni kazi na lead kwa hiyo finance bill, like zina lead kwa kitu, kuna kitu tu wanaficha tu.
Tunaficha.
Kuna kitu tu wanaficha tu na itakuja tu kujulikana at the end of the day. Haya, kumbe hii kitu ilifanyika ndio hii ifanyike.
Unajua mahali pia Ruto yuko, hana amani. Unajua wanasemanga when it rains it pours msee. Shida kutoka moja zinakujanga zimefuatana.
Lakini kitu yenye hawa wase wameivishia ni PR.
Unashangaa rada.
Na PR wameivishia mbaya. Sawa. Alafu washa capitalize kwa ile ya Wakenya wanapenda vitu za udu. Udu tu vitu tudogo tudogo. Sijui Arsenal imeshinda.
Si ndio hiyo?
Sijui watu watokee kwa streets au watu watainvest hapo sana. Juu hiyo ndio kitu yenye itakuwa inaongelelewa kila mahali. Hizi vitu zingine hazitakuwa zinabongelelewa.
Si basi ndio hiyo.
Sawa. Hiyo siku yenye wasee wametokea kwa streets bado ndio the same day kulikuwa na mambo ya inaitwa aje?
Mafuta.
Hii participation, public participation ya finance bill.
Oh, ya finance bill.
Sawa.
Mm.
Lakini hapo hawapush sana juu wanajua si watu wengi wataingia kwa website hiyo, mtakuja muongee hapa TikTok kidogo. So the only thing yenye wanaweza fanya, Magic Kenya washikane na sijui nani waweke show nini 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 nini. Wasee washaenda washasahau hii mambo yote ilikuwa ina happen.
Si hivyo ndio hiyo happen. Si uliona?
Mwende kejani, hakuna mse anakumbuka public participation.
Mm.
Then mtakuja msikie kila kitu ilipita, kulikuwa na public participation, wasee walisema iko fiti.
Mm. Na hamwezi kataa. Ndio hata mkitokea bado haita nini, haitasaidia.
Ni PR.
Uliona hadi bado ili happening, I think ni last year. After ya 2024, si uliona bado wasee wakikataa, kuna venye kulitokea sijui summer sijui nini, season sijui ya nini. Wasee wakaenda na huko sijui Malindi ama wapi. Alafu wakaenda kufungiwa na huko kukasemekana hawezi rudi hii side.
PR.
Si unaona?
PR ni kitu yani ya maana. Una play na emotions za watu vibaya sana, wanabaki hapo rada.
Za watu wallahi. Alafu wanajua Kenya kitu ina trend siku mingi labda tatu max.
Mm. Si ndio hiyo.
Alafu kitu kingine inatokea.
Bas.
Tena siku zingine tatu, unaona?
Mhm.
Inakuwa tu cycle.
Na wako na kila kitu, wamepanga kila kitu, wanajua hii ikitoka ingine inafaa kuja, hii ikitoka ingine inafaa kuja. So at the end of the day hamwezi kuwa ati nini, hamwezi wawili.
Man. Lakini kidogo tu kuwa serious. Kidogo tu. Wallahi hiyo nchi yetu.
Mm.
Ina depend na wale leaders wenye wasee wanachagua. Hiyo tu ndio nini. Watu wanachagua politicians instead ya leaders.
Nani amesoma hiyo finance bill? Unajua mimi bado sijaisoma, sijaipitia ndo nijue ni nini ina happen. Na sitaki tu kunini vile watu wanasema online. Wewe umesoma?
Mi yenye niliona ni hii ya mambo ya nini, taxes zenye zinaimposiwa kwa about more about KRA.
KRA.
Mm. Na hizi ma M-Pesa kuongezewa charges na kila kitu. Bana umeona like kutuma thao mbili unachajiwa 20 Kenya shilling.
20 bob.
Bana 20.
Kutuma nini?
Sasa kutuma
Kutuma thao mbili.
Sio ni cheap ama?
Ni cheap, cheap aje?
sasa
Sio ni ka 10%.
Si 20.
baadhi ya hiyo pesa
Ni 10 ama ni 2% ama?
Kutuma thao kweli ilikuwa pesa ngapi? Si ilikuwa 30.
Si zimeishi 30 hiyo ni kutoa.
Oh, kutoa.
Hiyo unasema kutoa, mimi nasema kutuma.
Saizi imeimposiwa kwa ile do yenye unatuma, hiyo transaction cost imeongezewa ni 16%.
Zimeishi 11. Yeah, iliongezewa on top I think 20% kitu kaa hiyo.
Zote zinakuja 34%.
Sasa yenye sasa hiyo sasa ni yenye iko kwa finance bill yenye itapitishwa.
Ikuja 34%.
Eh,
Si ilikuwa ile ya kwanza alafu sasa ikaongezewa.
kwa transaction cost.
Ikaongezewa 20 more.
34%. 34% kama ni dhao, 34 bob yote.
Si kuna country kaa ni France ama ni wapi wanakuanga wame tax kwa kila kitu ni 46%.
Bana,
46% ya nini?
Usicompare France na nini.
usicompare hizo economy mbili bana wewe.
Zi ndo nasema hata sisi ati kufikishwa hapo ati si ndo nasema like hata sisi kufikishwa ati hapo kwa 40 something percent si big deal.
Two economies different.
Si big deal, lakini angalia tu economy ya watu.
Unapata like umelipwa 100 lakini sasa hiyo 100
Hiyo walisema nini, kama msee unalipwa 30K saizi ishatolewa, kuna kulipa tax.
Wapi?
Si Kenya?
Kenya. Kama ulipo 30K.
Ah, kama unalipwa 30K and below,
Ni tax free.
30K and below.
tax free.
So kutoka 30K kwenda juu no tax.
Ukilipwa 31K
Tax inaanza.
unapata less kuliko msee mwenye analipwa 30.
Ai, wao ache tu mambo. Juu si before ilikuwa ukianza kulipa kutoka 21K kupanda, hapo ndo unalipia 15% na hiyo ni ile ya
Sasa hiyo ni kitu fiti juu wasee wengi Kenya wanapata below 30K.
Yeah, below 30K. Yeah. Wengi kutoka 20, 25
Ukisema msee mwenye ako na 20K saizi aanze kukatwa do, sawa, maybe huyo msee anatumia transport count, maybe anatumia tuso daily ama tuso tu kuenda.
bana.
Saizi vile mafuta imepanda, tuso kuenda, tuso kurudi, hiyo ni foso. Foso ukifanya hiyo hesabu times hizo 30 inakuja karibu 15K, 14K daily.
Kwa mwezi moja na hajakula, hajalipa rent.
Bado hajakula, hajalipa rent, bado hajalipa fees. Eh, ni mbaya. Unaangalia hivi unaona Eric work from home.
Work from home, eh.
Sasa mje utawork aje from home?
Ndugu yangu.
Juu like huu usikuwe na hiyo nitasema tu venye unasema poverty mindset.
Poverty mindset gani hapo?
Sikiza,
Sio ni ukweli.
Yeah,
sikiza, sikiza, sikiza. Hebu niambie sasa hivi venye economy imeharibika, alafu ulipwe 15 15K.
oh.
15K bana, hakuna kitu itakusaidia. Unaona?
So unafaa kudu
15K hakuna kitu itakusaidia. Depending na venye economy imeharibika, same anafaa kulipwa pesa mingi ndio aweze kucater the needs of nini, unaona?
Pesa mingi kama ngapi?
Ndio nasema sasa kutoka hiyo 21K kupanda, si unaona?
Kwenda juu.
Sasa ukiona wakipandisha hivi ni juu ya venye economy imeharibika design yenyewe hadi 15K hakuna kitu cha kusaidia. Juu ukipiga hesabu transport unaenda na 100 na unarudi na 100 jioni, hiyo ni 200 per day. 200 per day hiyo ni transport pekee, na kwa siku 30 unataka kuniambia ni siku 28.
ni thao sita.
Siku 28, si ndio?
Ni kaa thao tano hapo.
Aha. Fanya alafu umelipwa kitu kama 15K, hujakula, hujalipa rent, na rent bado ujue imeongezewa juu KRA bado wana nini yao nini malandlord, si ndio?
Landlords.
Sasa unaona kwambia ukiangalia hizi vitu bado hata hii 15K yenye unasema ati haulipii tax, hakuna kitu cha kusustain nayo. Hujakula, 5K imetoka kwa transport.
Sasa hapo poverty mindset inaingililia hapo.
Ndo nakwambia poverty mindset inakuja kwa wewe unasema ati 30K ukikataa kutaxiwa hii iko sawa. Iko sawa juu at the end of the day hata hii 15K ukilipa hakuna kitu inakusaidia nayo.
Ah, hiyo yani hiyo ni kitu fiti, tuseme tu.
Sahi sahi msee anafaa kuwa analipwa do mingi ndio aweze kucater the needs of nini.
Do mingi.
Watu wako
Msee una mchezo.
more than 30K, msee anafaa kuwa analipwa more than 30K ndio uweze kucater needs. Juu huwezi niambia umelipwa 15K, unalipa nyumba, unalipa rent, unakula kila kitu, unaona? Na bado uko na watoi shule. Na bado uko na watoi shule.
Nakupata like
So siri ni gani? Kutafuta pesa mingi?
Sasa hiyo pesa mingi ndo sasa mnaangaliliwa pale juu. Sasa ndo hiyo sasa ka 30K ukifikishiwa ka 30 ndo uweze kucater hizi needs zote. Sasa ndo hapo sasa gava bado inakuindia. Na utapata sasa hapo huwezi lipa sasa tax ile. Unapata like sasa hiyo sasa umeongezewa percentage mingi. Wewe unaangalia hapa chini lakini usisahau gava ndo ifanye kila kitu.
So siri
Ni ile ya inakupatia na hii lakini inachukua na hii ingine.
obviously hiyo ndio kitu yenye iko, lakini mimi personally naona hiyo itakuwa relief kwa wasee kadhaa. Sawa, ujue kama Saizi hiyo thao 2 yenye ilikuwa inakatwa ama thao 3, saizi kila msee anahitaji pahali. Hata kama utaitumia place ingine bado, heri ikuje tu ione tu.
Heri ikuwe hapo.
Ukiona at least iko better.
Ama sasa kwa hii 30K unalipwa 15 15.
15 15 aje?
Si after wiki mbili.
Mara mbili.
After wiki 2 unapatiwa 15 ya kwanza, hiyo kwanza inaondokea.
Lakini sasa unaona pia hiyo ni kitu ingine. Kuna msee alikuwa anasema nini, kama US ama Canada ama places zingine, shida ya country zetu ni hao wasee hawajazoea nini, hawajazoea ganji. Sawa? Nini, employees hawajazoea ganji. Unaona? So ganji unaiona once per
Per month.
Per month.
month.
Ah.
Sawa? 12 times in a year.
In a year.
Sawa? So hiyo do hujaizoea kushika do. So unapata uko na ile nini ya ganji, ile mentality ya ganji.
Oh, exposure kwa hiyo pesa.
So uta learn a lot, ni wase kadhaa sana wata learn a lot about money. Sawa?
Ah.
Lakini sasa places kama hizi za majuu na nini inakuanga do maybe unapata after 2 weeks, after 1 week,
After 2 weeks.
Yeah.
after nini. So unapata unaweza kujipanga, unaweza kushika do, unaweza kufanya mambo zako nini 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 nini. Lakini hii ingine uta have to work for 30 days ndio upate do yako. Na saa zingine itakuja. So hawa wase wawili
Unaambiwa ungoje.
Imechelewa.
mentality si the same.
Ni kweli. Hapo kuna point.
Aya, by the way,
Si the same.
Kuna point.
Ah, sasa unaona basi that means yani hii yote at the end of the day tufanye nini bado ina lead kwa system. Ni venye system imewapanga. Juu obvious ukiangalia hivyo inajua nyinyi mkireceive hii pesa hakuna kitu mtafanya nayo. Juu ukiangalia sasa kama wasee hao wenye yuko tuseme kama mjei au wasee si wao ulipwa daily jioni kila jioni kila jioni.
Ama kila wiki mwisho sato.
Basi ndio hiyo.
Sato.
Alafu sasa unapatanga sasa huyo msee haezi like hii pesa ikiingia tu hivi haezi invest. Unajua najuanga pesa sitaingia nini, pesa sitaingia kesho bado.
Nitafanya kazi next week
Sitaingia kesho.
Si watu wote.
bado. Si wote lakini.
Usiongelelee watu wote.
Kuna tujipanga by the way.
Kuna watu hujipanga. Unaona? Lakini the high number ni wenyewe. Obvious sasa wanakuanga na ile mentality, si kesho bado nitakuta nitapata zingine.
Mbona umetumia mjei kia example?
Ah, nimetumia hao juu unaona sasa like hao ndo wao ulipwa kila jioni. Hao ndo ulipwa mostly kila jioni, per day per day. Kwani mse ulipwa daily?
Kuna watu wengi hulipwa daily.
Ah,
Tell us more, tell us more.
tell us more.
Wengine kina nani?
Kuna watu wengi hulipwa nini, eh? Na si hata daily mara moja. So
Sasa watu kama kina mjei hao kwa tax inakuwa ngumu ama inakuwaje? Juu wao pesa yao mostly ni either M-Pesa ama cash.
ama cash.
Sasa hapo ukiangalia kile kitu yenye inarudi like pesa ni cash cash. Hapo sidhani gava inaweza kuinda vizuri. Haina hiyo nini. Juu sasa hapa si unaona wanasema wanaangalia manini ma M-Pesa balances na kila kitu. Sasa kama unalipwa cash, mtatoa wapi hiyo trace?
Lakini KRA nawezi toa nini pesa yao kwa balance yako for example.
Hakuna.
Ama wanaweza, ama hii finance bill ikipita watakuwa na hiyo,
Hiyo ikipita ishaenda.
Si kila msee usave kwa bank.
watakuwa wanaweza kunini kutoa pesa yako kwa bank, kukata pesa yao, I mean.
Mi hata juzi nimeangalia nikaona nini.
Watapata hiyo access.
Kupata access ya bank, M-Pesa.
Juzi nimeangalia nikapata KRA wananidai 3K.
It's mad guys.
Nashangaa alinipea lini.
Umefile nil returns sana bana. Wakaona
Guy, mimi hata sijai file. What?
Saizi by the way una file na nini?
umefile nil returns.
Una file na WhatsApp.
Na WhatsApp zi.
Umecheki? Walai, una file na WhatsApp. Si mimi nilifile na WhatsApp. Si ufala.
Walai.
Walai.
Una type tu nini inaitwa aje? By the way hiyo ni kitu fiti teknolojia.
Technology.
Hebu tueleze.
Aya, tutalana.
Like yani kuna hii namba inaitwa shuru.
So lazima ukuwe na namba yao.
Hapa hiyo namba, so si ndio namba una text mzee. Inaitwa shuru.
Mimi sijai file kutoka time yenyewe nilichukua.
Nilifile tu mara mbili.
Inaitwa shuru. Unaingia tu hapo unawagotea. Ukiwagotea wanakupea sasa hiyo list.
Kuna
Wanakuambia
Ina
nil returns, payments, eTIMS transmission, employment income, payment status, check KRA pin, talk to an agent.
madeni.
Niko verified. Ni verified page.
Aya,
Verified. Ukiweka tu namba yako hivi, ID number
Ya ID ama ya simu? Ya ID.
ID number.
inakuletea kila kitu, inakuuliza una file nil returns ama una file.
Na sasa like inakwambia like kama uko na deni yao.
Sasa kama uko na deni itakwambia, so itabidi uingie kwa the main portal.
Kuna hiyo options.
Ah, ndio uweze kulipa.
Eh, hebu niforwardie hiyo nini.
Lakini it's a good thing yani.
Ni good thing, yeah, lakini
Nataka kwenda kuangalia niko na mabilioni ngapi huko deni yao. Eh.
Sasa hizi ujue ukifanya nini
Eh, na hii gava lazima mlipie hii promotion. Hii ni promotion bana.
bana.
kuna free promo.
Eh, eh, watu si unajua sasa hii niko sawa, like si lazima timsiende cyber sasa.
Ah, by the way.
Eh bana, mlipie hiyo promo gava.
Watu wa cyber wako karibu kulala njaa bana. Kila siku watu wanatolewa kwa nini
Mafuta.
bana, daily.
Mtaani.
Unapata AI inakuja ina replace nini yako,
Kwa mbaya.
Eh, bas eh.
graphics designers na wao na
Si ndio maana unasikianga kila siku it's a learning day. Lazima ulearn kila kitu mpya. Sasa saa hii Ibrahim umelearn.
lakini AI haiwezi replace.
Yeah, hata mimi by the way nitaenda kujaribu. Nijue
Eh, eh.
Hebu enda utry.
kama niko na deni ama sijui.
Mi najua niko nayo. Lakini juu hiyo promo tutakanjana pale tu. Sha sha.
Ah, kujui.
Ni kitu fiti, hata mimi niliona niko zile za hebu acha niende nijaribu.
Oh, hapo ndo ulipata sasa uko na deni yao.
Niko na deni yao. Mimi na filing returns.
Wallahi.
Sijai file. Mimi hata sijui ziufailiwa aje.
I'm filing returns.
Mimi sijui, sijai shindanilia.
Wapi jo? Sasa kama wewe ni how much unalipa monthly? Ama ni nil?
Tusiende on record. Hizi vitu zihutumiwa.
Ama ni nil?
Uende tu kulipa nini upate tu amekungoja na hii clip yako.
Wewe unangi hadi wase, kwani unafikiria wase bukla hufanya nini? Unaona msee bukla anaenda ana spend karibu hadi mamita na sawa, unafikiria ni mamita ana spendi. Maybe hata hakuna kitu yenye, maybe hata ni msee tu anamletea pombe inarudishwa. Hakuna kitu yenye yako, lakini ako na hiyo video akispend. Hiyo video jo unaweza pea hawa wasee. Inaweza tumiwa kama evidence against you, ama unaweza tumia kama evidence ukijaribu kujitetea, hii do nilifanya hivi nayo.
Ah, so at the end of the day fake it till you make it inaweza fanya ufungwe.
Si wase wako bukla,
Siko hivyo.
Aha.
Ndio hiyo fake it till you make it inaweza bado kushikisha.
si hiyo kweli wase wengi hufanyishwa nini? The moment yenye ushakuwa comfortable na ulikuwa unafanya kitu illegal, ni hivyo. Ukishakuwa comfortable ni hivyo. Juu ukiwa comfortable utaanza kumake to mistake tudogo tudogo. Mbaya.
Tutungoje tuone kama itapita ama itapita. Finance Bill
Itapita tu.
Itabidi tu ni ya Diamond, hiyo ni ngoma tu ya Diamond tu mkubali.
2026. So,
Hayana mwisho.
tungoje impact.
Sahi bana we.
Tungoje impact.
Na si wal... Ai, oh, sasa hiyo point yenye ulikuwa unasema mambo ya like nini taxes na nini. Like kama wewe ni msee wa kulipwa cash, I think ni hard wa kutrace.
Unless uzike kwa M-Pesa ama kwa bank yako.
Bas Ama not unless sasa ukuwe like vitu zenye unanunua, mostly vitu zenye unanunua, tuseme kama wewe ni farmer, vitu zenye unanunua sasa hapo ndo wanaweza kukuta nini, hapo ndo wanaweza kutaxia, lakini sasa pesa cash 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 ni ngumu.
Ndio tax. Ah.
Juu sasa tuseme sasa kasai tumepiga business na yeye nakupatia thao, hakuna msee amejua, haiko on record, si unaona?
Najua by the way.
Sasa hiyo thao imeenda hivyo, like hakuna kitu imetaxiwa.
Imeishia hapo.
Na sasa hiyo thao nikikuwekea kwa M-Pesa, mimi nitalipia transaction, wewe na yeye ikiingia kwako, ukienda kutoa manini bado kuna, so thao ya kutumiwa haiwezi kuwa thao kama cash.
Bado mimi nitalipia on my side. Ah. Kutoa cash.
Lakini unajua tena ngori ni nini? Tusiongelele do kidogo, tuongelelee do kibao. Do kibao ni ngumu sana uweze kufanya nini? Inaitwaje? Kutumia tu cash.
Ah, ina depend unafanya nini?
Ah, lazima kuwa transaction mahali
Ina depend unafanya nini.
Huwezi kama gari huwezi nunua na cash.
Umeona?
Huwezi nunua building nini na inaitwaje? Building pia ni ngori.
na cash.
Estates ni ngori. Lazima kukuwa na hizo transactions za nini.
Ah, ni kweli.
Imagine wewe
Oh, juu ya just in case ukoniwe ama nini?
Si KRA pin yako lazima ikue.
itumike.
Ah.
Sasa hizi ndo unasikia msee KRA pin yako kama Morara vile alikuwa anasema. KRA pin yake haikufanya nini? Wali cancel. Ukicancel hiyo nini yako, hakuna biashara yenye unaweza fanya.
Huwezi uza kitu ama hata kununua
Hakuna hata gari huwezi buy. So mi nikitaka kufanya kitu, itabidi nitafute beshte yangu ama family member,
ama family.
Ah.
nimwambie yeye ninunulie hii na hii do. Na bado yeye itabidi ameprove ametoa wapi hii do.
Yeah.
So unajipata tu uko hapo chini just una any
Oh, so in short, at the end of the day bado hizi vitu zote zina lead na classes.
classes aje.
Si hivyo venye umesema, like ukiwa na pesa mingi ukienda kufanya kitu ya deal kubwa, lazima obvious utalipia tu tax. Upende tu usipende. Na lazima utatoa hizi pesa umetoa wapi?
Unaona wase wenye kila mtu anaogopa hizi towns zote ni wase wa tax. Kila place, hata majuu wase wanaogopa, jua wase wanaweza kuhangaisha mbaya sana.
Kila mahali vibaya sana eh.
Si wao ndo ufreeze hadi ma accounts zako.
Hata ukuwe politician mgani, saizi hata Ruto aende ambiwe hey, rada hukufanya hivi na hivi na hivi, mambo zake zinaweza stopiwa mingi.
Yeah. Si hivyo ndo walifanya Sonko. Si imeachiliwa tu juzi tu.
Hivyo.
Lakini ukiwa kwa gavana I think itakuwa ngumu wao kukuhangaisha. Lakini ukiwa nje ndio maana unaona kina Sonko, kina Tuju wanakimbizwa. Lakini ukiwa ndani kuna vile unaweza penya.
Nayo utakuwa ndani, lakini the moment umeenda against.
The moment yeah.
Umeenda against ingine
The moment your regime imetoka ingine ikakuja,
Bas,
ikaingia, wataitumia against you.
sasa hapo ndo mtaanza kukimbia sasa.
si ndio hiyo sasa. So heri tu kuwe tu chini ya maji tu. Heri tu kuwe tu chini ya maji.
Pana, wewe tafuta pesa, wewe tafuta pesa.
Si ndio
Usikie mtu kama
Bana.
nasema utafute do na ukuwe chini ya maji.
Tuju mse hiyo time alikuwa ameshikwa, alikuwa anasema sijui ako na property za 900M sijui wapi. Unasikia mse kwa property za 900M.
Na si ndio hiyo nakwambia, heri tu kuwe tu chini ya maji.
Huyu hakuna hiyo pesa. Acha tukimbizanange mbele. Mimi acha nikuwe na hiyo pesa wallahi.
Utafute do ya kujitoa kwa hizo mangori.
Acha mimi nitafute hiyo pesa, mnifuatange huko mbele mbele.
Zi ndo nasema ukuwe chini ya maji ile design ya unataka kuniambia ni mabilionea wangapi wako kwa nini? Kwa light huko mtaa. Ni wengi, si ndio hiyo?
Ni wengi, lakini sasa kitu moja na hakuna bilionea ama milionea mwenye ni muoga.
Hawezi hangaishwa juu wako na gava.
Muoga kweli.
Hakuna. Hakuna.
Money na bill
Haiwezi kukuwa afraid na ukuwe ati usha make it. Ngori. Hizo two different things.
Risk nayo lazima utake tu.
Wewe mimi nilisemanga saizi siwezi punguza bills zenye niko nazo.
bills. Mbona?
Unatafuta pesa mingi ndio uweze kuzisort.
Mingi Ni kweli by the way, hivyo ndio inafaa eh.
Ni ukweli. Juu sasa alafu ni ngori. Huwezi kuwa na bills zenye ulikuwa nazo 10 years ago.
Huwezi lower your standards.
Na
Si mambo ya standard, ni hivyo tu.
kwamba
Unaweza lower.
mwambie tafuta pesa, acha pesa ikuwe mingi.
Uweze kusort hizo vitu zenye unadai.
Shida zikiwa mingi, pesa iko. Utajua vile utaweza kufanya.
Lakini hakuna kitu tamu kaa do.
Pesa inasaidia vitu mingi sana. Na shida zinakuondokea nini.
Yeah.
Unaweza solve kitu yoyote ukiwa na do bana.
Basi ndio hiyo. Ah, lakini still bado hata bado ukiwa na do si kila kitu tena inaweza solve.
We, nini huwezi solve?
Kuna vitu tena huwezi solve na do.
Kama
Nilikwambia like hata ukiwa na do
ndanganya eh?
kuna vitu tu bado at the end of the day huwezi buy na pesa.
Kama niambie kitu moja.
Huwezi buy love na pesa.
Siku hizi nanunuliwa msee, unasema nini wewe?
Hiyo si love. Hiyo si love.
Ati?
Juu the moment hii love pesa imetoka, hata tuingie sasa kwa love sasa. Scotty angalia na huko.
Mimi.
Sikiza. Pesa utabuy nayo love, utabuy nayo love na utabuy nayo loyalty, lakini the moment imeondoka hizo zote zinaenda.
In this generation saa hii. Nani ukiwa na pesa unaweza chukua mtu yeyote. Awe anakaa aje, awe mrembo aje, awe unachukua mtu yeyote, usijidanganye.
Na the moment zimeondoka.
Kwani zitaiondoka?
Sikiza, at the end of the day, ka kuna light, ka kuna light kuna dark.
That's unaambiwa tafuta maziwa mingi, maziwa mrefu.
Ukae tukijua hivyo. So ka pesa zinaweza kuja, zinaweza enda.
The rich will always get rich, yani.
Na kuna time yenye bado inafikanga wanarudi chini.
Gani? Percent ni gani hiyo ya watu wenye rich ati wanaenda chini?
Manga na mvua hunyesha wapi?
Mbona wapi?
When the last time uliona ati politician mwenye alikuwa na do amerudi chini, ama mse mwenye alikuwa nazo sijui news sijui amekuwa bankrupt ni lini?
Kuna maceleb bado.
Ni rare cases, maybe 1 in 5.
Ah, ukiangalia like ndo nakwambia, at the end of the day hakukosangi hiyo bado, na utapata the percentage ni less, ndio, lakini still bado ndio maana nimekwambia kaa kuna light kuna dark, kaa kuna good kuna bad, unaona? So ukifika hapa si ati huwezi rudi chini, kuna ile point yenye inafikanga unarudi tu chini, either you like it or not.
Sikatai. Lakini maliza, maliza tu.
Kuna mse alikuwa kuna mse mwenye alikuwa anasema kuhusu levels. Unaona? Kuna saizi ukiwa na ganji unaweza rudi chini, sawa? Lakini ile time yenye utarudi chini alafu uweze kujirudisha pale juu, hautairudi tena chini.
Ukweli. Ukweli. I agree.
Bas, na ndio hiyo nakwambia, na ndio hiyo nakwambia, ka ulibuy love ukafika pale, the moment imeenda, huyu msee mwenye alikuwa anakupenda ashaenda.
Huwezi. Achana stories za love.
Tulikuwa kwa love. Tulikuwa kwa love na mambo ya loyalty.
Point yako ilandishe tusikie.
Hit the nail on the head.
Ati pesa ikienda?
Si ndio hiyo, si ndio ehe.
Si ni wewe unabonga?
Wewe unasema ati pesa ikienda alafu
Si ndio hiyo point yenye umesema ati ukifika chini kupanda tena utarudi chini tena, si ndio? Lakini ndo nakwambia kaa hii pesa, hizi vitu zote zenye ziko around hizi zilikuanga surrounded na hizo do, the moment hii pesa hiyo time umerudi chini, hizi vitu zote zitakuondokea.
Utairudi chini.
Kaa ni watu, kaa ni nini, kaa ni biz ama ma partnership, watakuondokea. Na the moment utapanda tena bado pia ingine bado utabuy tu na hizo do bado.
Bro, nilikwambia kitu moja kwa hii nini, expectations zikuwe chini, zikuwe zero, sawa?
iwe zero.
Uexpect ati ulikuwa hapa juu alafu ukienda chini the same company yenye ulikuwa unawakia saizi ati itakuwa inakuhitaji. Ama hata nani alikuwa anasema, Mutua Abel alikuwa anasema saizi mi niko on top of the world saizi, sawa?
This game, aha.
Napeananga mastori, nafanya nini,
Au mkuru.
nadu kila kitu, sawa?
Eh.
Lakini ile siku sauti yangu itahepa, kila msee mwenye alikuwa hapa karibu ati oh mkoro sijui oh unatupeanga nini, wasi kadhaa watastick na mimi, au wengine wataona ah, huyu msee apeani story, na maybe huyu msee alikuwa anapenda mastori, atabidi atafute msee mwingine mwenye anapeana story ndio afeel hiyo void yenye mkuru ameacha.
Ah. Oh. Hapendi story siku hizi. Hapendi story.
At the end of the day life has to go on.
Exactly. So hizi nini zote, hii nini yote ni kuweka expectations zako
Kando.
Chini.
kando. Usi expect ati manzi yako ati atastick na wewe sijui yo sijui
Kisota.
Unasikia?
at the right price.
Unabisha Brayo.
So unajua Jose, kitu yenye unajaribu kusema ni unataka manzi mwenye mtatoka na yeye chini, sawa? Saa zile una kitu ndo akutambue juu ati mmepanda na yeye, bado anaweza kuja apate bado ukiwa na vitu na muendelee
Mpande na yeye.
Na mstick vizuri eh.
bado na yeye. Si do itakuwa imewashikanisha. Kuna wasaidia wajali kuhusu hiyo do.
Kuna hiyo point bado.
Kuna
Still bado ni lower percent still. At the end of the day bado una work na percent.
Eh, lakini bado wako.
The high percent na the low percent. Bado wako tu.
Si ndio?
Kako ka ushago tu kako.
si lazima kuwa nini, ukireiziwa poa,
Mbavu yako. Si hivyo like si wanasemanga ukitaka sijui kama mtu kalawe ukaende ushago.
Wewe kwenda wewe.
Kako.
ushago, hata ushago ameharibika.
Si unaona?
Pia kuna watu ushago nini mbaya sana.
Ai, umlete Kanairo ajue tu mambo ya Kanairo hivi tu kidogo.
Wabaya sana. Ai, anakutoka.
Ah, la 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 la. Unachoma tani hapo. Shangaa rada.
Lakini point ni ukiwa na pesa kila kitu unataka kwa hii dunia utapata.
Utapata.
Juu pesa hiyo open doors.
Nakupea nani Chris Kirubi. Ulisikia alifanyiwa nini? Before dedi alienda akatolewa bone marrow zote, damu yote kabadilishwa msee. Alikuwa sijui na ugonjwa gani. Alitolewa damu yote, akawekwa damu mpya, bone marrow. Sasa msee, do wewe.
Do.
So, unaona?
Ndo maana nakwambia usiloe bills zako. Tafuta do yenye
Cha pesa ikuwe mingi.
Shida zikikuja sawa, tutapambana mbele mbele.
Pesa kidogo ndo shida.
Pesa kidogo shida. Ni kweli, ni kweli, kweli.
Hiyo ndo shida. Zikiwa mingi rada shava.
Kweli. So sio danganya sawa.
So, ni mbaya.
Ati
Ati mkiwa chini ati kuna mtu mtajenga na mtu.
pia msichana demu yako sahihi. Kama una kakitu. Ai, bro. Itakuwa mbaya.
Kuna beshte yangu
Ukweli uongo. Hata kama anakupenda aje, ati kila sana anakwambia babe nataka hii sina ama ngojea kidogo, deal na Ivana. Ai bro. Itaivana mpaka lini?
Kwanza hiyo dili inaivana hiyo kwanza baba, hiyo dili inaivana.
Itaivana mpaka when?
Kuna beshte yangu fulani
Itakutoka.
Naivanangi, ehe.
ameambia nini, anaitwa nani? Amekuwa aki spoil mtu wake nini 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 nini, oh hapa na pale. So siku fulani akafanya nini, akatext dem akamwambia salary yangu haijaingia ama zile do zenye nilikuwa nagojea hazijakam. Sawa. So leo sukam hivi tukule, hata si chakula mbaya, ugali mayai, ni ugali mayai ama ilikuwa nini hiyo, unasikia? Lakini sasa walikuwa wanaenda madina nini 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 nini, mapiza nini. Umesema hujai kula pizza?
Alikula mara moja. Bill ndio ilimtoa hapo.
Bill ndio ilinitoa hapo. Sikupenda.
Ni bill.
Jose ana complain ati sijui ati watu hulipwa tax, sijui oh, ati unatip wase.
Sasa ni hiyo bana, unalipia pizza tax, wachani mambo bana. Nunua tu unga upike chapo.
Hutaki kutip watu. Sasa boys aka usaituambia kitu in confidentiality, unajua
It will be used against you.
tuko na podcast bana.
Na sio mimi tu, hadi nyinyi. Just a disclaimer. Unasikia hata
Hadi mimi nimeamua kuweka
Mko wengi, mko wengi.
hata hiyo ni ya beshte yake.
beshte yangu mtaani, acha nimsulubishe since uona dust. Sasa Morio akakuja akafanya akaambia manzi yake hivyo.
Haya, sawa Judas.
Manzi yake unajua alimwambia aje? Ati leo sitakam,
Oh, oh.
nitakam ukisha fix mambo yako.
Wow. Si unaona amempea time.
Wow.
Time ya
Sikutafuta do.
Wow.
Zi ukuwa hivyo ndio maana unaambiwa lower your expectations. Kwani ni wewe?
Si mimi.
Ni huyu.
lakini watu wengi wana expect saizi uko 25, 26, 27 kuwa usha make it, uko na gari, uko na nini.
Nakwambia. Nakwambia hadi mimi nikigrow up, mi ungeniambia msee ako 25 anaweza kosa do.
Oh, ukigrow up, yeah.
Above 25 unakosa do.
Saizi wewe ndo nini
Si ndio hiyo? Si unaona?
Sana huyo.
example.
Sasa hii ndo the example. Mi ndo huyo mtu sasa. Unaona? Na si ati ni kutaka, ni ile yani mentality, hizo expectations zenye unasema. Una expect ati kila msee juu ako sijui na miaka ngapi, anafaa kuwa na do, anafaa kuwa ameoa, anafaa kuwa hadi na gari. Unashangaa sasa nyinyi hii miaka yote hujaitafuta pesa hadi ya kununua gari, hujaijenga nini.
Lakini unajua
Si unaona? Ni hizo expectations
lakini kuna percent kidogo ya hii age group yetu kutoka hiyo 20, tuseme 23 mpaka 30 wame make it. Kuna wao kidogo wame make it.
through like nini? Like
Either generational wealth, either hii mambo ya online.
Hakuna, unasikia vile Jose anasema bas, bas nini?
Kuna generational wealth.
Kuna watu wanajituma.
Watu wajituma.
Si hivyo, ndio hiyo kuna generational wealth, bado kuna favor ya God bado.
Mambo ya online.
Unaweza kuwa na nini thought fulani maybe ufanye ka kitu na i make it.
Kila msee ako na favor.
Ukweli.
Bas, na depend yako inakaa lini, like hiyo ya sasa hizo pesa mingi.
Kila msee ako na favor.
Yeah.
Juu unajua tuseme tuko kwa kampuni moja, sawa? Kila msee ako na hiyo mboka. Sawa? Yeye ako na favor yake kivyake. Yeye ndo anajua, rada nilikuwa hapa, saizi niko hapa.
Bas, ndio hiyo.
Unaona? Kila msee ndiye anajuanga ile nini inaitwaje? Purpose yake kwa life. Mostly shida yetu sisi wote inakuanga, ama watu wengine inakuanga ile ku compare goals zako na za msee mwingine.
Hadi competition.
Competition. Ushajiekea hiyo competition, uko na too much pressure ya kujaribu kufanya. Aska alikuwa anasema ye atakangi mambo ya IG.
Kaa mwingine.
Juu IG unaingianga hivi unapata
Instagram. Tumeset standards huko.
watu wameset standards. Unajua kuna time hata nilitokanga, ilikuwa sijui ni 2023 na huko 2022. Ilibidi hata nimetoka hadi place kama TikTok ama nini. Juu nilikuwa naingia hivi napata hey, rada ushaanza pressure inakupiga. Unasikia bado unafaa kuishi life ingine yenye
Yenye unapata huko IG.
hiyo sasa until sasa nikabidi kwanza nitulie kwanza, alafu sasa nijue nikubali kwanza, alafu mambo ikuwe fiti.
Ujikubali. Lakini hiyo time ulikuwa mbaya. So
Sikuwa mbaya.
huyu jamaa. Hey.
Sasa hizo ndio hata nilikuwa in my prime. Bado saizi itakuwa in my prime hadi siku yenye nitadedi.
Lakini watu Instagram, watu set standards msee, unaweza fikiria watu wengi ni mbaya.
Haitaichange.
IG, TikTok ukifuata ni kidogo
Hakuna msee ana post losses zake.
Bas,
sana, ni kidogo sana. Mtu ni magari wananunua, masimu mpya mpya, wasichana wazuri, wasichana wazuri.
Kwenda mahoteli. Unacheza. Sikia msee na lakini at the end of the day bado kwa hiyo part ya favor kuna hii mambo ya like unaweza pata like tunalipwa salary the same, lakini kuna msee ame make impact mingi na hizo do, wewe huja make impact yoyote.
Hiyo ni favor ama ni akili yako?
Bado kuna hiyo favor ya like we hii pesa maybe kuna venye vitu zenye wewe unafanya haziwezi kuwa zinaingiana zote, lakini hiyo maybe nikifanya hiki inaweza ingiana mbio mbio.
Oh, nakubali.
Si ndio hiyo? Unapata mnalipwa the same same salary, lakini sasa kuna msee ame make it kuliko wewe na nyinyi wote bado mko the same same level.
Hiyo ni favor kweli?
Ni favor.
Ama maybe kuna msee ako exposed to much opportunity kuliko ule mwingine.
Still bado ni favor juu still bado si lazima, bado kuna hiyo bado exposure as well.
Much thinking.
Kuna hiyo exposure.
Nitasema niseme ni hii combination ya vitu mob, si favor peke yake.
Kuna hiyo exposure. Bas.
Kuna hiyo favor, maybe hard work yake, environment
Environment bado. Juu wasee hawezi fanana.
hazifanana.
Hawezi fanana.
Wow. Very nice. Hey, leo tumelearn.
So favor, kila msee ako na favor, uko na grace, uko na nini, hizo vitu zote. As long as uko alive, yani hizo vitu zote zina work.
Masi.
Kama unaendanga mboka daily na unarudi na uko fiti,
Bora unakula na unalala. Hiyo ndo nini.
hiyo bado ni favor yani.
Iko poa. Tuongelelee sasa wasichana wetu kukufa.
Au madem, kitu yenye iliniuma
Wow.
Sad.
kwanza ni kuna mzazi walikuwa wametoka sijui kulikuwa Ol Kalou ama walikuwa wametoka wapi. Walisikia watoi wao mtoi wao wako kwa hiyo shule, so walikuwa wanaenda kumuona.
Hiyo shule.
Walipata accident, mkoro akadedi.
Oh, yeah, niliona. Niliona NGC.
Double tragedy.
Kwa hiyo shule.
Double trouble. Yeah, mzazi.
Na ngori bado, ngori ingine tena ni moja ingine ni by the way, pole kwa wasee wenye wamelose nini,
Sorry bana.
Mtoto wao.
ni sad, ni sad.
Rest in peace.
Lakini sasa hebu niambie, unaenda shule unaambia mtoi wako ako alive, lakini yeye ni suspect kwa hiyo arson case.
RIP. Wait. Ngoja. Nini the cause of the fire walijua ni gani?
Si ni arson, si ni wanasema ni wasichana fulani wamechoma.
Wasichana
Watu 30 wameshabambwa.
wasichana wa the same school.
Si ni hiyo shule.
Same school tu.
Si wanasema tandika venye mtu hii kitu kaa hiyo
What the fuck? Kwani walikuwa wanataka kustrike ama ni nini?
Na wakafungia wasee ndani.
sasa.
Wafungia wasee ndani. Wakafungia tu ndani. Ngoja. Si matron walifunga nini from outside? Ni wasichana wenzao.
Mi niliona kitu kama hiyo. Sijui kama hiyo ndio verified nini, lakini niliona kitu kama hiyo.
Story.
Kulikuwa na juu kuna wasee wameshikwa. Obviously kama kuna wasee wameshikwa ni suspects. So maybe
Kwa the cause of fire.
kuna wasee wenye wako involved na kufanya hiyo nini. Sijui ni mattress fulani zilichomwa, mattress kadhaa
Oh, ndo zika spread hiyo moto yote.
ndio zika spread.
Sasa hiyo ngori.
Lakini kwani kwa shule hizo mashule hakuna hizi mafire extinguisher manini? Watoto wafundishwi vitu kama hizo. Juu hizo ni skills.
Utatumia saa ngapi?
Utatumia saa ngapi? Alafu kwanza uangalie moshi ya hizo mattress venye you choke msee.
Bana,
Alafu still hii ni kitu imetokea tu all of a sudden. Utapanic upotee ama kwanza uzime
2 o'clock.
Na kwanza ni madem, si machali.
moto. Ni moto utazima ama ni kupotea utapotea.
Madem watahepa.
Lakini bana,
Alafu hadi kukiwa na fire extinguisher obviously ni limited.
Zi uko tu kamoja pale hivyo ama mbili na hivyo ile mlango ingine.
si wana
Alafu still hapa ni kwa like hii kitu imekupata tu all of a sudden.
usiku na usingizi.
Umeamshwa tu. Si ndio hiyo. Sasa wewe utaamka kuzima moto ama utaamka tu kujiokoa kwanza?
Lakini unajua mostly hizi dorms zinakuanga zimetengenezwa ni kama ni prison.
Machuma kila mahali manini.
Magrill kwa window.
Kwanza hizo grills hazifai kukua kwa window.
Inafaa
Alafu unasikianga argument ya hao wasee wakisema, oh, tunaweka ndio kama kwetu kuna time yenye kulikuwa na nini kidato yetu kulikuwa na inaitwaje grills zilikuja zikatolewa. So ikabaki tu hivyo empty, alafu baadaye zikakuja zikarudishwa. Nini yao ilikuwa wasee wanapitia kwa dirisha wanalala.
Oh, wanakuja late.
oh,
So badala ya kuingia preps unajua naweza shukia kwa dirisha hata dom ikifungwa.
kifungwa.
So inabidi ya
Lakini sasa hiyo ni minor cases ukicompare na kitu ya like in case of emergency.
Kama fire tragedy man guy.
sasa unaona hiyo emergency ijaekwa juu mko zile za ai moto inaweza anza hapa kweli.
Unaangalia discipline tu lakini uangalie like hii mambo ya like the lives. Sasa kama hao wasee wenye walikufa, unaangalia sasa venye hao wasee ni wengi.
Hao madem ni wengi.
Madem ni wengi.
Oh, karibu 20.
Anakwambia hiyo story tu itaenda tu hivyo.
Ah, badilisha maisha ya watu wengi juu ya kitu ya udu.
Kimi nasema wase wakianza kuunda nini madom, maofisi, zilikuwa na fire alarm system. As in moto tu ikiwaka tu hivi kama hapa. Hata tu ukivuta kitu yote si hii kitu inaanza kulia, si ndio? As in kuwa na kitu kama hiyo. Juu kama hiyo moshi nini ingelia
Hako kamoshi kangelilisha hizo vitu zote.
alarm hiyo nini alafu unaona ingealert wase.
Lakini most buildings pia zihukuwa na nini.
Ah, shule hakuna. Shule yenu ilikuwa na kitu kama hiyo?
Yetu ilikuwa nayo.
Wallahi.
Eh. Kule mlisomea wapi?
Kwenda.
Guys, kwani
Shule yetu haikuwa na
Haikuwa developed.
si ai bana hizo enzi.
kwetu
Sasa heri yenyu yetu haikuwa na dom.
Awe kwenda kwani mlikuwa mnalala wapi?
Si nyumbani.
ulikuwa ulisomea nini day?
Ai, mimi naenda kwa mzazi.
Eh,
Eh,
kwa sawa, lakini sote tuko hapa pamoja so
wa
ana good difference.
Unataka kusema nini?
si tulikuwa naenda nyumbani kama vacation.
So hamjaanza sahi. Ni kitu mlianza kutoka kitambo.
Kisema wanasema kama basi labda ziko ama haziko zinafanya ama zilikuwa faulty, mimi sijui, lakini wanafaa kutake serious hiyo kitu.
Lakini most of them sisi hukuwa tu hapo tu.
Ni za showbiz.
Yeah, just in case of nini inspections tu kanaonekana kako tu hapo.
Juu kama kitu kama hiyo alarm ingelia watu wangejua.
Anaingilia shule mzima.
Yeah, watu wangejua na response ingekuwa
Alafu unaona sasa ka place yenye tuko huku unaangalianga like in case aka kalie tu kidogo hivi hadi security mwenye anakuja anajuanga ni nyumba gani.
ni nyumba gani, saa ngapi,
Ni nyumba gani. Sasa unaona like mtaa sasa ziko zile za wanabahatisha tu. Bora tu waone moshi, haya kuna moshi basi wanakimbia kimbia hapo.
watu wanafaa wa invest.
Alafu ukiangalia bado the response ya hizo ma nini fire ya nini bas
Ma fire trucks
Mbaya.
wana take long sana kurespond.
wana take long. Si ndio hiyo? So at the end of the day bado hii kitu yote si ati ni shule tu ama nini.
Alright.
Bado inaenda bado hadi kwa the fire nini fire brigade bado. Hatusemi ati hawasavingi lives, wanasavingi, lakini sasa the response zinafaa like zikue karibu kila tu place kuna hizo mafire nini sasa.
Wafanye better.
Kenya kitu haikuangi imekea nini imekea inaitwa nini?
Mafire stations. Fire response.
Hapana, haikuangi imetia maanani. Ni kwa hapa kwa safety. Unaona?
Oh, safety ya kweli.
Doo za safety zihuwekwa kila place, hata kwa rodi kukuwa na doo za safety. Hata kila place hukuwa na nini za safety, kuna hiyo budget ya safety. Lakini unaona kama kitu haijakuwa ikihappen, sawa? Unaweza ona hapa mmeambiwa mfanye nini, lakini ni kitu yenye tunaweza puuza.
Sawa. Hizi do zinachukuliwa zinapelekwa place ingine.
Si ndio hiyo?
Ama kwa mfuko ya mtu msee.
Ni juu ya hiyo kunini ku assume like hii kitu haiwezi fanyika.
Ama wase wanapewa hadi contract ya kutengeneza. Niliona hata ingine wase wanapewa contract ya kutengeneza sijui pathway hivi. Wanaacha tu hizo mawe zikiwa kila place na ni place ya wase kutembea ni tao.
Wallahi.
So unaona hapo wase first of all umejua ni wa Kenya, hizi tutakuja kuzimalizia kesho. Unaona? So safety haijawekwa hapo karibu.
Si first priority.
Ndo Si first priority, na ndo maana hadi accidents sana mtaa zina happen.
Zina happen na kweli.
Si ati barabara hazijajengwa fiti, lakini kuna kitu ilikuwa ifanyiwe hapo ya safety anaku.
Haikutiliwa maanani.
Na pia kueducate watu msee.
Civic education ni very important.
Unaona, si ni muhimu sana. Ungefundisha watu kuhusu hiyo fire extinguisher hata kama ni moja ama mbili inaweza. Unaona, inaweza saidia msee mahali. Ni kweli.
Hata politicians, the most thing yenye wanafaa kufanya saa hizi si kuenda ati kutusiana sijui nini, wanafaa kuenda civic education kila place.
Bana.
Sawa, hiyo hata ndio inafaa kuwa kazi yao, hizo mabaraza hizo nini, ama wase wenye
Wewe unaangi hadi manifesto zao hakuna kitu kwa hiyo wanakuja kusema.
Mambo na safety.
waende wa teach wasee,
Hakuna kitu kwa hiyo wanakujanga kusema.
juu watu wengi hawajui nini rights zao, wase wengi hawajui vitu zenye wanafaa kufanya, watu tu wanaishingi tu hivyo.
Just live in the moment.
Civic education ni kitu important sana na inafaa kuanza kwa leaders wetu. Hao ndo wanafaa kuanza kufunza wasema wase wenye wako knowledgeable na hizo vitu zote
Visanga.
Ile ni ukweli. Unajua kama hujui kitu hujui kitu.
bana.
Juu mimi nilikuja kulearn mambo ya fire extinguisher huku. Mimi nikiwa nyumbani sikuwa najua. As in kutumia nini? Unafunzwa tu shule lakini kutumia
Wewe unaiona tu.
unaiona tu. Lakini
Lakini bado ina depend na ulisomea wapi.
kwani una shule gani wewe? Wewe kwani? Kwani ulienda shule gani? Hebu ulienda shule gani? Hebu tuambie. Na hii shule yako.
Ah, si ati tena ilikuwa moni ni bado iko na jina fani, lakini
Jina ndo mbaya, shule ilikuwa poa.
Ama ni enzi gani? Ama ni enzi gani?
juzi, si juzi sana. Hizo ni miaka mingi.
Ni juzi, usijali, ni juzi tu.
Kama ni recent ni sawa.
CBC.
CBC tena. Uongo.
Si ndio hiyo?
Siku ilikuwa CBC.
By the way, kila kitu kwa hii maisha utaview vitu differently mara mbili, sawa, kutoka place yenye umegrowia na ile place yenye umefanya nini sana, umekaa sana.
Eh.
Nimekaa sana kweli.
Juu msee wa D ama msee wa Dago ama msee wa nini ni msee different sana, ama msee wa Kibera ni msee different sana na msee mwenye amelelewa OST. Two different people.
Hiyo ni kweli.
Ukiweka kwa the same ngori ama uweke kwa the same scenario, kuna msee mmoja ataiangalia different na huyu
Eh.
Wataihandle differently wote.
mwingine. Mwingine maybe ataona opportunity, mwingine ataona ai,
Ataiondokea bado.
ataiondokea.
Eh.
Una get? So hizo vitu different ni different sana yani.
It's okay.
Two different matrices. Ni matrix.
So in short tuseme RIP to the students wenye walidedi, familia zao bana,
Manze.
Bana.
condolences. So lakini gava yetu tafadhali mfanye kitu.
Na
Yeah.
acha kupoliticize hizo mambo bana.
Si wakati wa kubishana sijui who did this, who did that.
Let's be all united.
Tufanye kitu bana. Hizi after na kitu ni boni hii. Kila mwaka kuna the same case. Kila mwaka kuna the kwani so tafuta tu solution moja.
Eh, si juzi tu hii ingine kwanza ilikuwa kwanza, hii ingine ilikuwa kwanza Raima.
Primary school.
Eh.
Kila mwaka kukosi kitu almost the same.
Lakini sasa hapo tuta blame gava ama tuta blame hao watu ama tuta blame parents wao?
Si tuna blame nini? Oe, nini education? To blame nini education?
Hiyo government.
To blame nini education?
Si ninyi bado mlikuwa mnaongelea kuhusu morals?
Acha nikwambie Scotty. Acha nikwambie.
Hatukatai morals ziko, lakini at the end of the day mi nishakupatia mtoto wangu. Sasa nikikupatia mtoto wangu, mi si yuko na huo mtoi.
Ndo nakuuliza aje, saizi kuna kesi za arson, sawa?
Hii ni boarding. Unaona ka
Huyo ni dem ameenda amechoma kidato, sawa? Gava iko involved hapa aje Udem kwenda kuchoma kidato?
Haya, iko involved hivi. Moto akitokea hapa, kuna system yenyewe nini nita detect kitu, alarm itokee. Watu wakuje response.
Tuache kwanza na hiyo. Tuache kwanza na hiyo.
Scotty, ni ecosystem, ni ecosystem.
Tuende Si
Ina involve bonge.
Turudi kwa the main cause ya hii kitu. Sawa? Si gava imeenda imechoma.
Ni mtoto.
Sawa? Ni mkidi mwenye ako na wazazi.
Hapa tuko kwa gava, hapa tuko kwa hiyo sasa tukisema gava tunamaanisha the Ministry of Education.
Imedu.
Ndo waitake hii nini ya accountability kwa walimu. Juu walimu kama wangetekiwa accountability, buda wangekuwa wana nini hizi vitu zote. Wangekuwa wana nini hizi vitu zote. Angalia si angalia sasa time ya nani, time ya Matiang'i.
Acha nikwambie.
Si alikuwa anasema kitu ifanyike na inafanyika. Akasema kila student anafaa kuwa na textbook na nini na nini. Si ilifanyika hivyo? Si ati ingefanyika, ilifanyika mbona? Juu ya hivyo, si ndio? Si ati wazazi watoangi pesa za hizi textbook, wanatoanga, lakini shule ndo haiprovide. Gava ndo haiprovide. Sasa gava inaingilia hapa kwa hiyo ndo inafaa kuwa ina take nini hizi mambo na precautions za ina make sure kila shule. Juu sasa hiyo Ministry ya Education ndo inafaa sasa ideal na hizi mambo za fire stations na nini. Wanajua kwa kila shule kunafaa kuwa na fire station tu karibu tu, hata kama ni kidogo tu.
Mbona mna switch responsibility?
Ama sikiza, sikiza. Juu hauwezi niambia ati sasa sisi kama shule tunafaa sasa tukuje tujue venye sasa shule inafaa ikuwe na hizi manini ma fire nini ma fire pumps kila place.
Sikatai hata before tufike hapo Jose.
Unaona?
Sikatai mambo ingine yote. Twende kwa the root cause ya hii kitu.
Root cause ni wazazi.
Haya. Root cause ni student, si ndio?
Student ndiye ameenda amechoma.
Amechoma. Haya, na ile time inakuanga si student.
Sawa.
Na ile time inakuanga
Saizi tunaongelelea hii mambo ya ni student amechoma.
student, Amechoma.
Sawa. Acha na hii ingine ati ni fire outbreak, stima nini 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 nini.
Hapo utablame mzazi. Utablame mzazi.
Hapa kila kitu huanzia home.
Na sijakata. Hii mambo ya home nika unaona sasa venye hapa sasa kuna difference ya mimi na nyinyi. Mimi sasa mimi ningechoma shule, wazazi wangu ndio wangeulizwa juu mimi na home. Unaona? So that means ningekuwa nimechukua tabia kutoka home. Nyinyi mkilala shule, mwalimu, nyinyi ni responsibility ya mwalimu. Juu mimi wewe ukiwa mtoto wangu tunapatana naye wiki 3 ama mwezi mmoja.
Ranyita.
So that means sikiza mambo ya morals hapo, mwalimu ndo anafaa kukufunza ukiwa msee wa kuboard.
Ushiki. Mwalimu hayuko responsible juu yako.
Hayuko responsible aje na wewe unashindanga na mwalimu huyo? Unashindanga kwa hiyo shule.
Mwalimu hayuko responsible.
Si unaona? Unalala shule. So that means
Cheki.
Mimi ndasema ni ecosystem kutoka mzazi, mwalimu na government.
shule ndo inafaa take responsibility.
Wote wanafaa hii kitu iwork.
Lakini saa hizi kwa hii scenario, nani ako responsible? Mbona mnataka kuweka ni wase wengine wako involved?
Ni shule, ni shule.
Na manzi ndio ameenda amechoma kidato.
Kila mtu mi ndaiput hivi.
Kama iko ukweli walienda wakafungia wasichana ndani ya hiyo kidato, ndani ya hiyo dom. Hapo utablame aje gava?
Mi
Zi hapo sasa, hapo ndo tunasema hapo sasa una blame nini? Shule. Walimu.
Tunafaa kublame gava.
Unaona? Gava tunaiblame kwa moto ikitokea. Juu si ndo nasema gava tunaiblame juu ya kila class wanafaa kuinstall nini hizi mambo za.
Sasa kutoka hapo. Sawa. Sijui kama unashika. Mimi sijui kama unashika Kenya. Tuna blame gava after hii moto imeanza kenye ina cause
Naelewa.
response.
kama maybe wase walikuja hiyo time ya kuangaliwa, inaitwa aje?
Wanafaa kuinstall hizi vitu zenye zi sprinkle nini? Si umeelewa?
Kuna hii time yenye wanakujanga kuangalia inspection na nini, maybe walikuja wakaangalia alafu wakaignore.
Inspections. Si ndo hizo.
To blame gava kutoka hapo.
Ndio hiyo nasema gava tunaiblame juu ya hii moto ilifanyika.
Sawa.
After moto imefanyika, response yao.
Response. Tuwa blame kutoka hapo.
Hiyo ndo tuna blame. Ndio nasema.
Lakini sasa hapa nyuma, hapa nyuma tuna blame nini?
Watoto kuchoma. Ni mwalimu. Tuna blame mwalimu.
Mwalimu kwa nini?
Mwalimu kwa nini? Mwalimu umekuwa na mtoto wangu for the past 3 months. Mimi napata mtoto wangu mwezi moja. Ikiwa imeenda sana ni mwezi mmoja niko na mtoto wangu. Mtoto wangu nitajua aje ako na tabia kaa hizo?
Mwalimu yuko responsible kuweka morals kwa mkidi.
Juu yeye ndo ako na yeye.
Saizi tunaweza kuwa tunaongea na wewe Jose, sawa? Mi ni mwalimu, sawa? Ukuje unifanyie kitu na nini na nini, nikuje nikupige ama nikucorrect, upigie mkoro wako akuje anivuruge. Sawa? So at the end of the day mwalimu hayuko responsible kukuja kukuweka values ama hizo nini. Kila kitu huanzia home. Ndio maana ukikosea ama ukifanya nini, utumangu ati kwa mwalimu ati enda ukae na huyu, unatumangwa nyumbani, enda ukuje na wazazi.
Tumo nyumbani. Okay.
Sawa? Two different people. Si ati Hizi vitu zote zina lead back to home.
We.
Kila kitu ina lead back to home.
Okay.
We, hebu tumalize show.
But all in all, all in all, kila kitu ya work. Walimu wafanya kazi yao, wazazi wafanya kazi yao, government ifanya kazi yao.
Kazi mingi iko kwa wazazi.
Yeah.
Na ndio maana saizi unaona hii mambo ya midterm iliwekwa wiki, watu waende wakaekae sana na wazazi wao.
Okay.
We, guys.
Tukubaliana.
Fix the community bana.
Guys, acha tu tukuje mwisho ya show. Time imeenda. We.
Bana.
So, thank you for big man. Umefurahi.
Thanks for having me, guys.
Bana.
Once again.
Till next time.
Bana.
Bado next time ikipatikana utarudi tu. So, thank you for joining H.A.O Podcast episode 71. We out.